Poleni.
Asante mama, mbona furaha hivyo?
Mbona nimeona wewe umefurahi na mimi nikaamua nifurahi wakati ni siku ya huzuni.
Naona yaani naona una furaha, yaani una furaha kwa hicho kilichotukuta.
Hapana.
Tangazaji na wasiwasi na wewe.
Kwa Muktari, mara mwisho unazungumza na wewe Meja Isamuhyo, ulisema kikosi hiki kwa aura yule, kwa usajili ule, unaiona kabisa Simba ni ya asali na maziwa. Leo imekuwa tofauti hapa. Nini kimewakwamisha zaidi?
Huu ni mpira. Tumecheza vizuri, nadhani kila mtu ameona mpira umechezeka. Kwanza kipindi cha kwanza na cha pili. Mistake ambazo zimetokea ndio ambazo zimetuadhibu. Lakini ukisema timu yangu mbaya, nitakuwa mnafiki sasa au nitakuwa ule mtu ambaye anafuata upepo. Timu yangu ni nzuri, imefanya vizuri. Kwa bahati mbaya nafasi tu haikuwa ya kwetu, tumepoteza.
Zungumza kama shabiki na sio kama ndugu wasemaji.
Mimi nazungumza kama shabiki kwa sababu mtu wa mpira siku zote usiongee ukiwa na hasira. Si unaelewa? Leo hii kilichotokea kibinadamu kinauma. Si unaelewa? Mpira unauma, mpira unateka hisia za watu wengi, lakini lazima ukubali matokeo. Acha tujipange katika ligi. Tushapoteza.
Kuna wale ambao wanadai ni kwamba wachezaji ni hawajitumi wakiwa uwanjani. Kwa upande wako, ninakubaliana na hili ambalo mashabiki wanaliona?
Hapana. Kwa sababu wangekuwa wajitumi tusingeshinda yale magoli mawili. Timu yangu leo imecheza vizuri vizuri vizuri. Mistake siku zote mpira ni mchezo wa mistake. Mistake ambayo tumefanya tumefungwa. Ukisema timu ilikuwa jitumi tusingepata hizo goli. Sawa. Leo hii sisi tumempiga mtu chuma mbili hapa. Hapa hapa.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza wewe Simba hiyo, Simba ile na hii inafanana. Sisi tulikuwa tunaungaunga hapa. Lakini unaona timu kuna kitu ilikuwa inahitaji, lakini mistake, yani twende turudi. Mistake ndio ambazo zimetuadhibu, lakini Simba ile Simba ina utofauti mkubwa.
Kwa Simba imedevelop.
Ya Simba imedevelop kinacho, yani inachorudi pale pale. Sawa. Sisi makosa ndio ambaye yametuadhibu, lakini ukisema eti leo hii Libasse Gueye mbaya utapigwa. Unaelewa? Ukisema leo hii yani sasa nisemaje?
Kwa mbaya.
Mbaya utapigwa. Golikipa wangu kajitahidi kazuia magoli mangapi? Maana kama ingekuwa golikipa mbaya maana leo hii ungeona magoli mengi zaidi. Lakini mistake zimetumika, tumefunga, wamerudisha magoli, tumepata pointi yetu moja. Acha turudi tujipange zaidi kwenye ligi.
Safari imeishia hapa, unaona.
Ya kifupi hakuna tena mwendelezo, tusitaki kudanganyana, tushapoteza. Kitaalamu tumepoteza, acha tuendelee kujipanga na ligi. Lakini timu ninayo.
Inaleta picha gani ukiangalia mwaka jana mlifikia fainali shirikisho, mkiangalia miaka minne nyuma mlikuwa mnafikia robo fainali, leo hii mnaishia katika hatua ya makundi na ukubwa mliokuwa nao, inaleta picha gani?
Ndio maana narudi pale pale, mpira ni mchezo wa maumivu. Mistake ndio ambazo zinakuadhibu. Sisi tumefika nusu, leo hii tumeishia robo, leo hii tukizungumza tumeishia makundi. Huo ndio football. Sawa, football ni history. Ndio maana leo umeniambia historia yangu kwamba nilifika nusu, nikafika robo, leo hii nimeishia makundi. Iko hivyo. Kwa all in all, mimi naomba timu yangu isipaniki, tujipange zaidi. Timu ninayo. Timu ninayo.
Kimziona alikuwa anauliza Simba ambayo inaiongelea semaji Ahmed Ally katika mtandaoni na Simba ambayo inachezeka hapa Benjamin Mkapa, mbona anaona ni vitu viwili tofauti, sio hii ambayo anaambiwa anasemaji?
Umemzungumzia nani kwanza?
Mziwanda, shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba.
Yeah, okay. Siwezi kumcrush. Yule ni dada yangu ambaye naheshimiana naye sana, lakini all in all kila mtu ana hisia zake. Na ndio maana hata leo hii kuna mtu mwingine ana uwezo wa kumshika Mangungu, anaweza akamtukana mtu yoyote, ndio mpira. Wao wenyewe wameona kusema vile ndio mpira. Kwa hamna mtu ambaye anadhalimishwa kuipenda Simba. Sawa. Mziwanda akazungumza hisia zake, kauona mpira, hajapendezewa ndio maana akazungumza. Naye Ahmed ataelezea hisia zake kwa wale wachezaji wake wanavyoona. Leo hii ukizungumza Simba, Simba imedevelop. Makosa ndio yametuadhibu sisi. Ndio maana tukapoteza hii game.
Mo, kuna wale ambao wameshika mashati kabisa hapa. Mtazamo kwa wewe una maoni yako, walikuwa sahihi kufanya vile au wameghadhabika?
Karima story na kuitwa kwa hisia, Karima story. Mpira ni hisia. Sawa. Kuna mtu mwingine anaweza akakubali ni matokeo kwa sababu ni mtu wa mpira. Na mtu mwingine hawezi kukubali, anaona labda kiongozi ndo anazingua, anaona mchezaji anazingua. Kwa hiyo hisia zake yeye anaona mimi nikikuvaa nahisi nitapunguza hasira za moyoni. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia hasira za kila mtu. Nazungumzia nafsi yangu mimi. Kweli timu yangu imepoteza, imeniumiza kwa sababu nilikuwa nategemea leo hii nilikuwa nategemea mazuri sana.
Ndio maana mimi nikikuonesha hata clip zangu tulivyofunga zile mbili, nilifurahi, nilicheza, niliruka judo, lakini kipindi cha pili mistake zimetuadhibu. Nimepata
Pengine sababu za mwalimu ndio imegharimu timu.
Ukisema sababu za mwalimu, kwa sababu sisi Simba sasa hivi ndio maana tuna kikosi kipana. Leo hii ukisema eti sababu ya mwalimu imegharimu, wewe utakuwa hujui mpira. Kwa sababu leo hii nani Kante aliumia, si ndio? Aka nani Nangu akaumia, nadhani umeona. Sasa ataforce aendelee kucheza. Maana sasa huo utakuwa sio mpira. Tunakubali. Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tumefanya makosa, wenzetu wameuturudishia hapa hapa, wanaendelea mbele. Sisi tumeishia na pointi yetu moja, tunajipanga tena. Huo ndio football.
Steve Barker anafika Valentine
Tutapendana naye kweli Simba.
au safari pengine inanukia nukia?
Steve Barker ataendelea kuwepo. Sawa. Kwa sababu yeye mwenyewe amekuta timu, hajakuta timu ina perform Steve Barker. Huo ndio asilia. Kaikuta timu iko hali mbaya. Si unaelewa? Yeye anaendeleza pale alipoishia, na ndio maana narudi tena pale pale. Ya Steve Barker na ya ile iliyotoka na ya sasa hivi, Simba ya sasa hivi inaonekana kuna kitu inahitaji. Si unaelewa? Inaonekana kuna kitu inahitaji.
Inahitaji
Ndio maana leo hii unaona watu tunashinda, timu ina perform. Sisi tulikuwa, nikupe za historia, inawezekana labda unasahau. Sisi tulikuwa tunacheza kipindi cha mwanzo dakika 20 timu nzima inapoteana, uongo?
kweli.
Lakini leo hii timu ina perform vizuri. Sasa kwa nini tumfukuze Steve Barker?
Wote kwenye target hapa. Semaje?
Ni swala la mpira tu. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani mama.